Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dear viewer, welcome to another episode of Iftar and Chill, where we talk about everything Ramadan. My name is Zuhra Mula, and joining me today on set is Sheikh Ali and Haifa. Now, the topic we'll be tackling today is a bit uncomfortable, or rather, it will be uncomfortable for some of us. But well, Ramadan sometimes it's a bit uncomfortable, and that's okay. And that's why we are going to discuss about it. Every year we see misikiti inajaa, yeah? Everyone anajaribu kukithirisha ibada zake, but after 30 days tunarudi bado to square one. Now, the question we are asking today is, does Ramadan change our behavior or does it reveal who we are as individuals? Sheikh Ali, Haifa.
Salamun alaikum.
Wa alaikum salam. How are you guys?
Alhamdulillah, how are you?
Alhamdulillah. So inawapelekaje?
It was good, but alhamdulillah, thank you for.
So let us talk about this uncomfortable topic. For example, wale ambao the only time wanaswali ni during Ramadan. And I think we're victims of actually highlighting or pinpointing, oh, so and so, this is the only time you see them in the masjid. Like, what is usually the problem? Kwa sababu mtu atasema, if you can manage to pray during these 30 days, what is the challenge with you kuswali hizi miezi zingine? Like, what's usually the problem?
Inategemea na ambao wanaamua kujaji, lakini sidhani kama Ramadhani inafaa kubadilisha tabia zako, maybe tuseme fikra zako, kama sijakosea. Sheikh pia anaweza nisaidia hapo.
Lakini kama inafaa kukubadilisha, inakuwa kwaje after 30 days una relapse?
I think ni mtu mwenyewe, saa zingine ni mtu mwenyewe, kama tunavyosema kwamba shetani huwezi niambia ati akifunguliwa, huwezi sema ati kwa sababu amefungwa ndo umerudi sasa kuwa holy.
Kwa sababu amefungwa saa hizo.
Kwa hivyo akifunguliwa yeye ndo anakuwa influence.
Ndio anakuwa sababu.
Unajua pia tukiishi tukiblame, unasema saa zingine wanasema baadhi ya ulama wanajaribu kueleza ya kwamba inakuwaje shetani amefungiwa.
Haiwezi kuwa.
Wengine wanasema ni wanaelezea namna tofauti tofauti, kwa sababu kama wanasema kwa wale Islamic akida na nini, si tunaamini ya kwamba to good amount of degree will ni yako, the choice is yours. Hata shetani siku ya kiyama akiuliza atasema mimi sikukulazimisha kitu, so whatever you do it's on you. So shetani kazi yake ni waswasa, unaona yeye ukiangalia alladhi yuwaswisu fi suduri nas min aljinnati wan nas, kazi ya mashetani na majini, unaona, na baadhi ya watu. So what happens, yeye kitu yanafanya ni waswasa. Yeye kwa ukweli hakulazimishi ufanye dhambi. So yeye the only missing, if tukubali ya kwamba shetani amefungiwa literally yeye kama yeye, na usisahau okay, shetani amefungiwa lakini si kwa ubaya.
Lakini anakuincite.
Je, shetani huyu mmoja ndo anakuja kutufanyia waswasa sisi sote, ama kila mtu yuko na shetani wake?
Kila mtu Sheikh. Ni wewe tu mmoja anafanya kila mtu aswali.
No, that's why katika Qurani wanasema shayatin kuna jin na ni ins. Shetani si mmoja, huyo mwenye ni mmoja anaitwa Iblis. So ukisikia shetani, shetani kuna huyu sio mmoja tu, kuna wewe unaweza kuwa shetani, mimi naweza kuwa shetani. Kula rabbi
Rabinas.
maliki ilahin min sharril waswasil alladhi yuwaswisu fi suduri nas min aljinnati wan nas.
Nas. Nas. So kumaanisha sisi binadamu wenyewe we can be our own shaitans.
Si lazima utukue our own shaitans. Mimi I have no worries to be my own shaitan, not in a bad way.
Shaitans for other people.
Shida ni sasa wewe pia ni shetani wangu. You understand my point? Because unaona in reality baadaye tutajikuta kwamba most of us kama saizi ulikuwa una tabia fulani mbaya. Like ushaikuona mtu yuko na tabia mbaya mpaka unauliza nani ndo alifundisha tabia mbaya?
Na kwao hakuna mwenye ako na tabia kama hizo.
Exactly. Kuna mtu mwenye kuna influence juu yako na ni binadamu, si shetani. Wewe ulikuwa hujui kutumia mera, wewe labda ulikuwa hujui kutumia pombe, labda ulikuwa hujui wanasema vijana na wasichana wanasema ukifail wanasema kutongoza wasichana, utawacha hiyo kazi, si ndio? Ukifail, ukicontinue kufail utawacha, si ndio?
Okay.
That's the normal way of it.
You don't chase until you get what you want.
No, that's not the intention that they have.
Oh, okay.
That's not one game.
It's a long game.
It's a hunting game.
Okay.
Yes. So unaona kama hiyo kila mtu akimkataa wanawacha, obviously itamwathiri self esteem yake. Lakini yeye labda kama akikuwa na wanasema akiwinda anaangukia, akiwinda anaendelea, inamuencourage, unaona.
So inampatia encouragement.
Lakini wewe imagine sasa, labda wewe hujui, alafu rafiki yako akuambia, unafanya hivi, unafanya hivi, unaongea hivi, unaongea hivi, alafu uone market imebadilika, market imeshift. So bila shaka iko na athari.
But now kama mtu anaweza kuamka akaswali fajir, akaswali dhuhur bila kuchelewa.
Okay, tuweze kusema bila kuchelewa, but
Okay. Like compared,
bila kuwa qadha.
okay, maybe yes, bila kukuwa na hiyo kadhaa.
Kwa unajua misikiti mingi sana waswali time ya swala, wanaswali kuchelewa.
Holding all factors constant, like wanaswali mfano kwa wakati, because I mean it's Ramadhan, umesikia dhana, si ati unaendea lunch unless kuna sababu zenye zinakufanya usikule. Utajitahidi upate hiyo swala within that particular time for all the swalas. Okay, I feel like this shows some level of discipline ambayo unaweza kuwa nayo ama you can adopt. Yeah? Ni ile tu kunakuwa na mushkil ambayo we'll see how we can go about it when it comes to now the other month. Because wewe mwenyewe umejionyesha like you have the ability, you have the capability to actually do it.
Muonyesha nani?
Wewe mwenyewe
Sasa wewe ndio unatakana umake the choice. The thing is, us as human, most of the time we choose the easy way. We choose, wanasema nafsi yako ikikupush, unakubali get pushed. Nafsi yako ikwambia tufanye hivi, utafanya hivi. Your friends, your close people, your circle. Ndio unaona some people during Ramadan literally they break their circle, like hawatembei na rafiki zao because wanajua the influence that these people have.
Lakini kisha irudi pale pale.
Na sasa unaona ni choice.
Na kwa hivyo maamuzi ya mtu.
Part of it ni choice. Lakini maamuzi pia, unajua sisi binadamu maamuzi yetu, kuna vitabu wameandika sana, hata kama wanasema ni wazungu wameandika. It's quite interesting the choices that we make. It's not like we have free will, but sisi design yetu ya kumake choice, it is not always logical. That's why we have this kind of politician.
kuna other factors.
Yes, tuko na politicians kama hawa, tuko na maisha kama, tuko na diet kama hawa, tuko na health kama hizi. Daktari wanavuta sigara.
Yeah, now in as much as wanajua the health effects.
Yes, they know.
Now, you spoke about people ghosting each other. We'll come back to that in a few. Like, you know, your circle is not of the best people that will encourage you.
They are not very halal. They are all buddies.
We don't know about that, but they're not good company for you, especially during Ramadan, because you want to really practice and get the best out of it during this month.
Not my circle.
Now, can we call these people who only pray during Ramadan to be hypocritical ama munafik?
Naniuliza mimi?
Both of you. Kwa sababu utapata wale wenye kujudge watasema, huyu ni munafik. Time tu yenye peke yake unampata kwa mosque ni Ramadhan peke yake.
How tutawafikia? How tutawafikia? No, you see, we can't call them munafik.
Hizo time zingine hautampata.
Yes, ni kama, because munafik ni mtu mwenye ameweka imani, ameweka fakeness kwa moyo yake. Yes.
Outside
Alafu
Won't that be fakeness?
unasema tofauti na inside.
no, yeye asili anaswali. Like hiyo swala anaiswali like inside and outside, at that moment he means it. Na yeye before Ramadan when haswali anafeel vibaya, most of them.
Yeah.
Si ya kwamba wafeel vibaya, wanafeel vibaya and they know that it is wrong. Si ya kwamba wanafeel. So in reality moyo yake imejaa imani, ni action yake ndio inamfail.
Ni mwenyewe akifika pale.
While it's watu wenye wanafanya nifaq, in their heart wamejaa chuki, wamejaa sijui nini nini. Kama unaona katika siku za Mtume unakuta baadhi ya watu wenye ndio tunaita munafikin, yeye katika moyo hataki biashara ya Mtume, hataki Uislamu, hataki nini nini, lakini kwa sababu imebidi yeye anakuja swala, anafanya nini nini, lakini kwa usiku kuna wanafanya njama.
But outwardly wana put a face.
Kama saizi unaona katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tutaongelea, lakini baadaye tuko na vita vya Badr. Unaona katika vita vya, sasa katika baadhi ya vita kama vita vya Uhud, yes, what happened ni nini? Ilikuwa ni Uhud ama ni, sorry, vita vya si Uhud, ingine inaitwaje? Hiyo Imam Ali alipigana na Amr bin Wud al-Amiri, Khandak. Thank you. Khandak. Yes.
Ama Ahzab, inaitwa Khandak ama Ahzab. So Mtume sele wakafanya nini? Wakitengeza ditch kubwa sana enye wao watu wasiweze kuvuka kutoka hii side. Lakini kuna watu baina baadhi ya Waislamu wenye wanaitwa munafikin na baadhi ya Wayahudi walifanya nini? Huko Maka, Madina, walikuwa wanajaribu kuingiza hao mushrikini kutoka njia ya nyuma ya Madina. So Mtume ni kama walikuwa, the idea was to open two fronts for the Prophet. So imagine mtu mwenye mnaswali na yeye yuko tayari kuleta adui wako mpaka kwako akuue. That's munafik.
So tusiite watu munafiki huku nje.
Watu wanaitana munafik, lakini you can't call literally people munafik.
Tuseme ni kama kutoelewa nini maana ya munafiki. Kwa sababu ukishaelewa maana ya munafiki utakuwa rahisi wewe kujua huyu mtu ni munafiki ama si munafiki. Mi yani sipendi kumpa mtu hilo jina, though yes I have met.
No, usisahau ukipatia mtu jina yenye sio yake unaweza kuingia katika
Yeah?
Unapata dhambi.
madhambi.
Exactly, lakini
Kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
lakini mimi kibinafsi nimekutana nayo.
Au wanafiki.
Wana tukue tu wa kweli, tukue wa kweli.
Please, I hope that they'll change their behaviors this month.
Tukue wa kweli, usifanye kitu ambacho mtu kabisa unaona mtu kabisa mcha Mungu kabisa yani. Lakini ukitahamaki kitu ambacho anakufanyia nyuma,
Ati ukifanya nini?
Kitahamaki.
Yaani nini?
yani ukishangaa yani kitu ambacho anakufanyia.
Ukishangaa,
Tahamaki. Unajua shida mi wanasumbuka na Kiswahili na Kiarabu. Ni shida yenye uko nayo.
is it the same? Does it mean the same thing?
No.
Ni tofauti.
You'll tell us what it means baadaye.
Ni tofauti.
No, we have talked about watu kujudge wengine, especially huyu mtu mwenye anaona mimi na huwa naswali kila siku kwa mosque, mimi ndo niko safu ya kwanza, mimi na imam. Inafikia mahali they start feeling better. Yeah? Wana feel ni kama they own the mosque, like watu wakianza kukuja wanashangaa, why are people now coming? Yeah? It's making me uncomfortable. I used to have all the space by myself. Sasa saizi watu wamejaa.
No, usually they don't feel like that. Hawana shida na watu kujaa. Shida yao nini? Wanakuwa like kuna design mbili. Design ya kwanza ni wanaona hao wengine ni fake Muslims. Kwa sasa me I've been here through thick and thin.
Sijai kuona.
Snow, winter, sun, rain.
Hao ndo wale wa kumonitor.
I've been here behind the imam.
Safu ya kwanza.
Nyinyi mnakuja hapa hivi leo mnasikia kuna futari, kuna nini, mnakuja kuswali swali hapa hivi, ni futari na waleta mosque.
Ndo futari ndo inawaleta mosque.
Sisi ndio ni waumini wa ukweli. Mashaallah, mashaallah.
What do we call that?
Sasa kuna hiyo feeling, sasa kuna hiyo part yenye hawa yeye anaona, unajua kuna tofauti ya vile kujiona na kuona hawa. Kama yeye akiona like saa zingine yeye anaona hao wengine wako less. Unaona? Ama saa zingine yeye anaona yeye ndio yuko juu, like alhamdulillah ala al-iman. Nashukuru Mwenyezi Mungu mimi alhamdulillah nimefunga Rajab na Shaaban, nimekuwa nikifunga funga sunna. Hao watu wenye
Nakwambia.
Unaanza kuuliza, Haifa,
wafungi funga.
Tunaonekana.
ulifunga zako ngapi?
Taifa umefunga zako ngapi?
Kumbe ulikuwa unang'ang'ana na
Sasa hiyo katika Kiarabu hiyo tunaita ujub.
Jamani.
Aha.
Ama katika istilahat za kinafsi zenye tunatumia inaitwa ujub.
Aha. No. No.
Mtu anajiona yeye yuko juu. Na yes, na ni katika ugonjwa zenye wanasema one of the great sin, ama tunaweza kusema the first sin yenye sisi human tume encounter.
They're better than the other person.
Do you know that?
Ujub.
During Kabil and Habil, which one?
No, no, no.
Which incident?
Shaitan and Nabiullah Adam.
Was that Ujb really?
Yes.
Yeah.
Ana khairun min khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin.
Hataki kumsujudia Adam.
Hiyo si kibr.
No, kuna kibri sasa, lakini unajua kibri ni nini? Hiyo ni kuonyesha. Ujub ni wewe unaiona ndani sasa.
What he felt.
Yes.
Okay.
Sasa unaona kama, let me give you an example. Unajua kibri, mimi naweza kuwa na kibri na usione, si ndio?
Kweli.
No, sure.
Exactly. You need to see it.
Itaonekana
That's why you have kibri. Lakini ikifika ujub, unaweza kuta mimi mwenye niko na tawadhu yangu yenyewe ni ujub. Like salamun alaikum, mnaendeleaje, mko salama? Alafu ndani ya moyo hakuna mtu mutawadhi kama mimi.
mwenye anapatiana salamu na nguvu zote.
Nasalimia watu mpaka nabusu mikono za wazee, sijui nafanya nini, nimefunga leo nikatoa sadaka. Alhamdulillah.
Unaanza kujikauntia thawabu zako.
Yaani kule kujisemea ndani ya nafsi.
Ndani ya nafsi, yani ya kwamba I am better than these people.
Now, is there a possibility that mtu anaweza kuwa na hii ujb na other people don't know, like ni yeye peke yake anajua?
Yeah, ni yake tu.
So this is a disease we mwenyewe ndo unajua uko nayo.
Yeah. That's why ndo inaitwa disease ya maulama, ya mashekhe, watu wenye dini.
Aha.
Ah.
Kwa sababu unaona mimi saizi there is this interesting story. I think tunaweza kutumia hii story alafu ndo tufunge, si ndio? Tusiharakishane. Acha tu story moja, si ndio?
Twende.
So
So wanasema hii story inatajwa na maulama.
Naam.
Sijafuatilia kui pinpoint exactly kitabu gani.
Naam.
Inasemekana Nabiullah Musa aliambiwa na Mwenyezi Mungu, enda bring me someone who is less than you.
learned in terms of knowledge, ama?
No, less in many ways.
Okay.
Akasema sawa. Akaenda akakutana na mtu fulani, sijui ni kama amelewa, ameanguka, nini nini. Akasema huyu ndo. So unajua kuna temba kama magharibi. Akasema huyu ndo tampeleka, huyu ni mlevi. Mimi ni mtume. Huyu ni mlevi. Obviously I'm better than him.
Mm.
Akakuja kumchukua hivi akasema, ama atatubu. Anaweza kutubu na nipite.
Mhm.
Anze on a clean slate.
Akasema imekataa. Akaenda kwingine, sijui alikuwa ni mwanamke wa zina ama sijui alikuwa ni nini nini nini. Yaani mtu na madhambi tu mingi tu sana.
Mm. Mm.
Akasema lakini huyu pia anaweza kuchange. Sasa ndo alikuwa anarudi hivi, anasema ndo atoe ripoti hajapata, akakutana na umbwa amekufa, ameoza.
Naam.
Akasema this one is less than me. Kidogo ndo akataka kuichukua, akafikiria, akasema still are you better or a dog?
But it's an animal. Like it's an animal, yes, binadamu.
Are you better or a dog?
What do you mean?
No, I'm asking. So si Mwenyezi Mungu ndo anakuambia enda utafute mtu kitu yoyote ama mtu yoyote mwenye ni lesser.
Kitu ama mtu?
Kitu ama mtu hakuna tofauti, lesser.
Okay. Like huyu ni mnyama, haandikiwi madhambi, Sheikh.
Haandiki madhambi na hana wajib. So haandikiwi madhambi in short.
Hana wajibat.
So Nabii Musa pia akasema exactly the same thing that you said. Sema huyu hata hana like haandikiwi madhambi.
Mm.
Hata afanyi wajibat.
You go like you go nil. Like you go tu sawa. Anasema labda hajawahi kumwasi Mwenyezi Mungu. Si ndio?
Naam.
Akarudi kwa Mwenyezi Mungu akasema sijapata mtu less than me. Mwenyezi Mungu akasema ungepata mtu less than you ningekutoa katika list za mitume.
Ha.
Mm.
The idea ni usijiwahi kujiona you are better than other people.
Courage. Being humble.
True humble.
Wait, is there false humble?
Yes, nimetaka kusema.
False humility kama hiyo yenye wewe mwenyewe unajua you feel better than other people
Yes. Yes.
Mm.
Mimi nishai kuona watu saa zingine, Mungu anisamehe, unaona mtu ana kama shekhe hivi mkubwa anapita na mtu yuko kando yako anamsalimia, salamu alaikum shekhana, kaifa alhal, alhamdulillah.
with the fake smiles.
Wait, fake smile nini? Fake smile I have no issue with it. So alafu akiwachana, ah, huyu shekhe bwana bure kabisa bwana. Huyu shekhe sijui nini nini nini. Mpaka anasema ah, mimi kama anasema niko na rafiki yangu, si rafiki, sasa kuna mtu namjua yuko hivyo. Akasema huyu hawezi kuwa rafiki yangu. Kama kila mtu anaongelea hivyo, hata mimi naongelewa.
Na wewe je,
Ah.
Wewe usifikirie mjamaa akiongelea watu wengine wewe ndio ni bestie.
ukishainuka hapo?
Kweli, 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 kweli.
Hakuna ubestie hapo. Huyo mjamaa anaongelea kila mtu vibaya, anakuongelea hata wewe vibaya.
Kweli. Naam.
Hiyo ni tabia yake.
Naam.
Wow.
Inshallah.
It's saddening. Na saa hiyo umeshinda njaa the whole day.
Mm.
Anyway.
Ai.
Inasikitisha kweli that unaweza kuwa umefast siku mzima and then you end up feeling better than another person, na hivyo ndo thawabu zako zinaenda hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Now we are going to take a short break. When we come back, tutaangalia some other uncomfortable discussions ama instances ambazo tunajikuta katika Ramadhan. See you after the break. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena to another episode of Iftar and Chill. We had taken a break na today kama vile tulikuwa tumeanza, we are discussing about the uncomfortable topics ama instances ambazo zinafanyika katika Ramadhan. Now back to you, Sheikh and Haifa. The first instance tulizungumzia ni the people who only pray during Ramadan, na tuka Tukasema ya kuwa it's not really good to judge these people kwa sababu huwezi jua struggle ya mtu iko aje.
No. Kabisa.
You see, kuna tofauti. Kitu moja tunasema, unfortunately the word judge has been used left, right and center. Na we have a judgment pandemic. Yes, not in a bad way. So what happens ni nini? In reality, mimi I'm not judging you. Judging is giving verdict that huwe ni mtu wa motoni cause hauswali.
Like judge the street word judge, like, okay, Haifa, wow, yani leo tumeamka ukaona uvae hiyo nguo, you know that kind of judgment ndo tunaongelelea.
That's judging. No, unaona kama saizi mi nikisema ya kwamba nikuje nikwambie wewe uswali, Muhammad huwa aswali adhuhuri, Jafar huwa aswali subhi. Unaona? This has no judgment on it.
Haina judgment hiyo.
It doesn't say you are a good person or a bad person. It says you have been missing one action. Unaona? So wewe kama hutaki kuambiwa hiyo you have been missing one action, that's a whole different story. Yes, we can't call them like we can't say that not to judge them. Not to judge them in this scenario itakwambia si ya kwamba tuseme ni watu wabaya, what's the point of praying? Ni watu wabaya labda what's their point of fasting? Unaona?
Sheikh, I understand kuna hiyo aspect ya kukumbushana kufanya mambo mazuri.
Sijasema amr bil ma'ruf. I'm not just no, I'm differentiating.
Sheikh, no, wait.
There is a difference. I've not yet talked about amr bil ma'ruf. I'm saying unaona sile mimi I say mtu fulani afanye kitu, unaona?
Hiyo tu umemention like you've not made them feel bad than how they are already, but kuna some statements ambazo tuna make kuhusu situation ya mtu inamfanya mpaka uko like, okay, why should I even go pray now if watu wananiongelea hivyo, kwa nini niende ni pray?
Yes. Sasa unaona kuna tofauti. I repeat again, there is a difference. Sasa mimi nasema what's the point of Muhammad praying na si mtu wa swala, unaona? While
Now that's judgment, right?
yeah, so like yeye si mtu wa swala tayari nisham label, wewe si mtu wa swala, wewe si mtu wa saumu, unaona? Wewe ni mtu wa zinaa, wewe ni mtu wa vijana, wewe ni mtu wa wasichana, wewe mtu wa miraa, unaona? Sasa kitu yenye mimi nafanya tunasema ni nini? Tunasema kwamba let's say Muhammad, yes, mi sijamuona muda mrefu akikuja msikitini, si ndio? But we are happy he is here with us. Unaona? Si ya kwamba kusema kitu wewe si mtu wa msikiti, unafanya nini huko?
Nasikia for the first time ndo fulani namuona msikitini.
Ati we mvua itanyesha leo,
Unaona kuna tofauti ya baina ya hizo vitu. Yes, cause pia kitu ingine venye vijana unfortunately wanatumia ni kama wanasema ni design fulani ya ku I forgot the English word inatumika. Yes, ni kama yeye anajaribu kukuzuia kumsaidia by giving some words like judging, nini nini nini.
or rather finding excuses for what they're doing.
So mpaka hata tutaweza kuongelea the minute ukitaka kuanza that's judging, ukianza kusema hizi that's fulani, then tutasaidia watu aje?
Lakini Sheikh, tume define clearly like where does judgment ends and where does reminding you of your responsibility or the things you're supposed to do, and like hizo boundaries ziko very clear. Now it is upon on the person who's being told about this kuona kama either ata rectify ama yeye ataiona kama judgment. Now that's upon them, but as every person in a Muslim community, it's our responsibility to remind ourselves and other Muslim sisters and brothers of what is supposed to do. Wewe ukiamua ndo watu wanakujudge, yes, in general, yes.
In general. I'm just
Anyway, now out of that judgment, now let us come at, or rather look at this instance of the non-married people who decide to go halal for the 30 days, and after the 30 days wanarudi pamoja.
You can't say they go halal.
They, quote in quotes,
How do they go halal?
I mean,
Wanaoana.
quote in quotes,
no, not going halal.
quote in quotes, Sheikh, they go halal in that hakuna kuzungumza, hakuna kukutana, eh? We go separate ways, or rather they take a break for that 30 days, alafu baada ya 30 days maisha yanasonga kama kawaida.
I think we need to differentiate between these people. Kuna wengine wanasema wanataka kuolewa. Yani ni the idea is for them to get married and the family know. Like family zote mbili zinajuana huyu na huyu wako pamoja. Si ya kwamba ni kitu wamejificha. Although
For a whole year. Okay.
Unasema ukikuwa kwa mtaa utashangaa sana cause wewe umeenda harusi za rafiki zako, si ndio?
No, it's
Wangapi unajua wako na mtu fulani muda mrefu? Wengi tu sana. Unajua tuwezi kusema tu hivyo, sote tunajua. Wanasema tuwezi ku act all saints. Yes. But we have an obligation to remind them
That whatever they're doing is not right.
that is haram. Yes. Hiyo relationship mko na, labda kuna mtu atasema we don't do anything, we just talk. Mtaongea tu, nimetoka shule, nimeingia kwa basi, umekula nini?
Ugali na mboga.
Ugali na mboga. There is a part that will start going huku na kule, because obviously a woman would like to confirm kama huyu mwanamume anampenda.
And vice versa.
And vice versa, atataka confirm haongei na mtu mwingine. Kuna sasa itabidi some tricks, some nini, some gifting, some like vitu za haram zitaingia tu. So ndio unaona some families wanafanya aje, wakiconfirm mnataka kuona, mmeamua mtaki kuishi saizi pamoja, mnasomea nikah. Lakini saizi unaona sasa watu wanasema hivyo, na hao wenye watu wanasema wanaishi pamoja ama sijui nini, family wanajua, si ya kwamba ni siri. Kitambo ndo ilikuwa ni siri, siku hizi watu wanajua. Like baka wanasema mimi nishai kuona mtu umekutana naye mara mbili, na iko tayari na anakupeleka nyumbani. By the way, kesho tuko na hata mara moja.
Mara mbili. Okay.
Ama mwanaume
Love at first sight.
It is not
mimi nishaona mali ndo kama hii, acha nje nyumbani direct.
Hii ndo yenye nilikuwa nangoja.
Hii ndo nilikuwa nangoja.
Kwa wanaume it's easier.
Huku kwa wengine.
Ah,
Kwa wanaume it's easier. But kwa wanawake mche kuona pia msichana labda mmepatana, yeye kwake nyumbani hawana shida, mwanaume tu akuje nyumbani, atasema rafiki yangu, atasema tunasoma naye, atasema nini. So unaona kwa sababu hizi boundaries ama hizi wanasema mipaka za kisheria tena inaenda ikipungua kwetu, unakuta itakuwa easier for them kuona sio kitu. Alafu kila mtu ndani ya nyumba, wazazi wanakumbuka Ramadhan ndio inakuja. Unajua zingine sisi tunalaumu au vijana tuna wasichana, na ukweli mkono watu wengi sana wana iko katika hiyo kadhia.
sidhani Sheikh. Sidhani kama kuna mzazi atataka mtoto wake wa kike au wa kiume wawe na mahusiano ama uhusiano ambao si wa halali just for the sake of
Unajua kuna tofauti ya kutaka, kuna tofauti ya kutaka
or would love to.
na hiyo ni Kiingereza. Yuhibu. No, kitu yenye najaribu kusema nini? Kwa sababu mimi ni kitu yenye tunaona hapa.
Yaani kitu nadhani Sheikh anajaribu kusema ni kwamba exactly.
Wazazi wanajua uko na uhusiano na mtu.
So yani kuwa na kama
Mzazi saa zingine anasema haingilii
Ama juu we ni kichwa ngumu,
ama saa zingine hata si kichwa ngumu.
izakuwa wewe ni kichwa nzuri tu yani, hata si kichwa ngumu.
Lakini like si kila familia wanafuatilia mtoto wao.
whatever you're doing with your life.
Si msichana, unajua pia zingine sisi tunalaumu tu wasichana. Vijana pia wanatakana wafuatiliwe, ni haram, ni haram. Unaona?
But yeye ni kijana haumii, ni msichana anaumia at the end of the day.
Utakuta wengi wanafuatilia wanawake.
Na depend maumivu niangalia aje.
Lakini kwa Mungu mko sawa.
Kwa Mungu madhambi ni ziko.
So our parents have a role in this.
Yeah.
Kuna athari kwa sababu unaona kama saizi mimi nimeona familia zenye wako strict, hawataki mtoto wao ahame labda nini mapema kutoka nyumbani, ama wamemlea in a way yenye wanamuonyesha kwamba sisi tunakuamini na siku ile yenye utaamua kuolewa huyo mtu umlete, like kuna namna yenye wamemlea na wamemwandaa. Huku nje wanaume watafanya vibaya. Wanaume hakuna, unless akuonyeshe kuwa serious, umlete nyumbani to confirm, tusichukue time uolewe. Lakini tu wengine utaona amekuja mara leo ni rafiki, mara mnafanya kazi nini. Sisi tunaona, tusijidanganya hakuna. Yes. So ni muhimu sana kama hii kitu wanasema vijana wanasema tusikuwe tunaangalia wao peke yao, na labda saa zingine pia watu wa karibu pia wako na wangeweza kusaidia ku avoid hii haram.
Mchango ndani.
Mimi niko na shekhe rafiki yangu, yeye akipata vijana na wasichana anawafungisha nikaha.
Ha,
Sasa tayari mko kwa haramu.
mara pap.
Mimi kuna mmoja anasema yuko na kazini yake walishikwa na kijana kwa room. Sasa yeye yani ni kama walikutu, sio walikuwa, walipatikana tu pamoja.
Sasa si watu wakafunga mlango, wakaleta shekhe wasome nini nikah, kwa sababu mzazi pia ana shida. Sasa hii kesi tu iishe, tutafanya harusi huko mbele. Alafu anasema kidogo kuangalia kijana ametokea kwa dirisha.
Hakuwa tayari.
Sasa hayuko tayari na unaingia. Sasa intention yako nini? Unajua pia msichana pia unatakana huyu kama kweli anakutaka atabaki msome nikaa, alafu wengine wazazi watasaidia, kama ni nyumba watakusaidia ni wazazi hawajakataa baadhi yao.
Wengine watakwambia wanafanya exploration, finding out if this is the ideal partner for the lifetime. Anyway.
Wanasema there is a hidden I don't trust you in such statements. So hakuna point uingie katika relationship anyway na mtu mwenye you don't trust.
Lakini unaingia mguu mmoja mguu mmoja nje.
Sasa hiyo ni not that, hiyo ni ndio inamaanisha sikuamini.
Una mark time.
Sasa si ndio hivyo maana sasa kama unajua kama mtu amepitia scenarios ambazo anajua kabisa mimi, yeah,
No, sikatai, but si kila kitu tunapima maji, kwa sababu unajua vitu kama hivyo ndio vinafanya relationship zetu, maisha yetu zinakaa very superficial, kwa sababu kila mtu iko test. Mimi nasema hebu bwana, wewe umenicall leo, sijui kesho mimi sitakucall back, kesho kutwa, kwa sababu kila kitu inakuwa ni games, test, nini, hakuna kitu ya ukweli.
makes sense.
Una reciprocate,
Kila kitu ni
Jamani.
usiponipigia sikupigii.
test. Ukisema hii word una expect kama akikosa kusema one of these three words, yeye imeenda. Hiyo wacha
Ambao ukisema kwamba kama hajasema full I love you.
Hiyo ai ingine imeenda wapi?
Hiyo ai
kwani ni password.
Anyway, Sheikh, you spoke about people ghosting each other in the first segment. Now I want us to discuss about it at length kwa upana. Mtu anajua circle yenye ako nayo si circle yenye itamfanya akuwe karibu na Mwenyezi Mungu ama afanye ibada. So utapata hadi anawapostia kwa status zake, by the way, I'll not be available for this whole month. If it is urgent, then you make a call. If it's not urgent, yes, wanatoka WhatsApp ama profile pictures zao utaona zimebadilika badilika, which is a good thing.
Wengine mpaka wanatoka WhatsApp.
But immediately after Ramadan tunarudi kwa the same same circle yenye tulikuwa tuna avoid.
Huyo si mtu mzuri, mimi can say. Huyo si mtu mzuri.
Hujaulizwa hivyo.
Ndo naongea hivyo.
That's not the question.
Are you the one ghost? Okay, are you speaking about yule mwenye ana ghost watu ama wale wenye anaghostiwa?
Mimi si I'm speaking about huyu mwenye ana ghost watu. Mbona ughost mtu?
Anaifanya to protect themselves.
Why didn't you protect yourself before?
It was not Ramadan.
Wengine watakwambia I am an adult right now. They can drink but I cannot drink.
So you were a child.
I'll just go and order kahawa or soda, mimi nikunywe as they drink.
Soda, they usually say soda.
Mimi sina shida.
Rafiki wengine wanajua kabisa huyu anaingia Ramadhani, si ndio? Kuna wengine yani they know huyu anaingia Ramadhani, kuna vitu ambavyo havifanyi. Lakini wewe mwenyewe unajua kabisa kitu ambacho nilikuwa nakifanya kabla ya Ramadhani sifai kukifanya. Eh? Sasa mbona uende ukifanya useme kwamba mimi sawa, mimi namghost mtu fulani ati nakughost Zuhura kwa sababu unaingia fungu.
Kwa sababu unajua tu atakuitia form every weekend na wewe hutaki.
Ai jamani. Wewe mwambie tu ule bwana, mimi waambie tu rafiki zako kwamba mimi sitakuwa available kwa kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Labda wewe hata mmenizoea kwa ile circle kwa pamoja. Na kwa sababu I'm observing this first na nimeingia katika mwezi ambao
Shida ya Zuhra, si, shida si yake ni hiyo. Na wacha nirudie statement ya Zuhra. Wewe unagosa rafiki zako, mwezi wa Ramadhani unakuwa halal. Idi ikiingia,
Unarudi una factory set.
Unaenda kupiga Idi kweli.
Fakri, mimi nakumbuka kuna mahali nilikuwa nimeenda sasa unajua saa zingine Idi zetu saa zingine ziingiani. Yeah. So sisi kwetu bado tulikuwa tuko Ramadhan. Sasa mimi nilikuwa nimeenda side baadhi ya maeneo kununua baadhi ya vitu cause Idi yetu ni kesho na hao wengine wanakula Idi yao leo. So mimi nikaenda nikaingia kwa mahali nikaona vijana Waislamu wanatoka hivi, wanatoka kuswali Idi, wamevaa kanzu nini. Kidogo kidogo nasikia harufu ya bangi.
Yeah.
Naangalia hivi naona wamefunga hivi laini wakibadilishana hivi.
Idi ya
Nikasema la haula wala quwwata. Yaani unaona yeye amesubiri, unaona amemaliza swala, amewachilia.
So unaona hiyo pia inaonyesha kwamba yes, anaheshimu hii mwezi mtukufu ya Ramadhan kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ana fail in one thing. Si yeye tu, unajua pia sote tuna fail, sio hao tu,
Kweli.
Kila mtu.
sote tuna fail in different degrees. Yes, Ramadhani ikiisha tunajikuta tuko na kama watu wa mziki. Unajua wanasema kuna dhambi design mbili. Kuna dhunub kabira, the great sins, na hizi dhambi saghira.
Ndogo ndogo.
Kawaida most of us tunafanya hizi ndogo ndogo tukisema si kubwa, sijafanya zina, sijaua mtu, sijafanya nini, sijafanya shirki, like kuna list, sijafanya haki ya walidain, nimedanganya, nimesikiliza mziki, I don't know about the color, a lie is a lie.
Sijafanya shirk. It was just a white lie.
Nimefanya nini, nimefanya nini. Kuna katika kategori ya dhunub kabira ama hizo the great sins, kuna sin moja yenye ni moja ama mbili zenye inafanya hizi zingine zingie kwa shida, hizi saghira. Moja yake ni nini? Ni kurepeat sin ndogo mpaka ikuwe nothing.
It becomes a part of you.
Ina become now.
So inakuwa like ile conscience hauna.
You no longer see it as a sin.
Taona mimi nimekutana na watu na labda hao wamekutana na sisi pia.
Yeah.
Najua zingine tunasema tunakutana na watu, tunakutana na watu, na sisi ndio ni watu. Vitu zingine, dhambi zingine kwake si kitu like si kwani nini?
Si ni ngoma tu.
Koma tu. Si ndio?
That's scary.
Is it?
Very scary. I mean, knowing the environment ambayo tunaishi, yeah?
Yeah, because
Ambayo si like ati kila mtu ni Muislamu.
it does not encourage piousness.
Yeah. Ni mtihani kweli, ni mtihani. But I hope that during this Ramadan, we'll try to be better people. Tutaji push kabisa tuweze ku
Yes.
The idea of the holy month of Ramadan, in my mind, I would say it is to build up our immune system. Unaona kama saizi, yes, because unaona kama kitu kikuja, kama our immune system is low, inapita tu any bacteria, any nini, any thoughts.
our spiritual immune system.
Lakini imagine when tunaweza kufanya hii mwili yetu ikuwe fortress in terms of sins, kuifikiria, kupatana, nini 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 nini. Unajikuta kwamba hata after Ramadan ukisikia mziki unaifeel unasema inamaanisha hiyo kitu kuna part of it imekubali.
Uzito.
Ukisoma Qur'ani ufind, ushaikuona unasoma Qur'ani unasikia uzito, bwana hii page imekuwa ndefu.
Hadi unaanza kulia.
Kwa imani ama kwa sababu ya urefu?
Kwa imani.
No, unakuta kwamba aya ya Qur'ani unasoma lakini unasikia raha. Yaani unasikia inagusa mahali. Kwa saa zingine inaweza kufika mahali tunajikuta unasoma Qur'an hauifeel. Unakuwa numb vile madhambi imezifunika hizi sensa zako za vitu za kidini.
Mwenyezi Mungu atuepushie.
Amin.
Amin inshallah.
Yeah, and I think that that will be a nice way to end this episode. There were very interesting highlights. That'll be an interesting way to actually end this episode. Na Sheikh Ali and Haifa and myself discussing this whole topic was a bit uncomfortable for us, but these are things that happen in our community. Sheikh is shaking his head, but well, isn't it vitu najua umeona, probably you have a sister that's going through this, or a brother, or even yourself. But haimaanishi ati juu ni uncomfortable tusiongelele. Probably this is going to be our wake-up call to become better people. Na kama vile Sheikh amesema, to make sure or to strive to make this Ramadan build our spiritual immune system. Thank you so much for joining us. See you in the next episode. Masalam.